Radio, TV, temwa le nenyo kika ombo woni kitepat. Aai. Klenenyi ng'o Joshua. Kawoni ile kina kochi wata udongo chini chang.
Ni uchungu sana. Umejaribu kukanyagia? Tembea. Bado. Acha tufungue. Uone hapa kwa kitanda. Weka tu chini. Utakuja kuiosha. So 5 patients waliletwa in English ama Kiswahili? So 5 patients were brought in yesterday evening after being involved in a gold mine accident. 4 men and one female patient. 2 of them had severe crush injuries and had to have emergency surgeries, including amputations and toileting of the wounds. And one of them had a suspected head injury and also is due to be taken to theater for repair of the lacerations. And also today we also have 2 more who have degloving injuries. We'll be doing toileting and wash out of the wounds. Yeah.
Kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Majina?
Oh, majina yangu naitwa Litulia James.
Angalia huko kamera.
Natoka pande, tumepata accident jana kwa kutoka huko Marita, mawe alituangukia na watu wengi alikufia hapo, lakini wengine tu watu wachache ndio wamepona hapo, lakini wengine wengi wamekufa.
Walikuwa karibu watu wangapi?
Walikuwa watu karibu 50 na kitu. Sasa ndio sisi ndio watu wachache ndio, lakini wengi ndio wamekufa kwa huko. Mawe sasa ametufunika tu kwa hapo.
Wewe ulisikiaje ndio ukajua mawe imefunika watu?
Nilisikia tu mawe tu saili anaanguka tu. Sasa mawe kaanguka akatupata tu kwa hapo kwa chutiti kwa hapo tu. Sasa tukapata si hapo. Wengine hata kenye alikuwa hapo akanyorosha hao yote. Lakini wachache ndio wamepona hapo. Wengi ndio walibaki hapo ndani.
Watu wenye walikuwa wanafanya kazi hapo ni wangapi?
Watu yuko wengi, watu karibu 60. Lakini yenye umeona umepata ni mgonjwa ni karibu 20. Ile umebaki huko karibu 10. Ile umefariki huko tu. Na umefika hospitali hapa na watu watano. Umefika na watu watano. Wanaume 4 na mama mmoja. Na mbili mguu umekatika. Wengine wawili bado umeumia kabisa. Mmoja ndio iko tofauti kidogo.
Hiyo ilitokea saa ngapi?
Saa 11 ya jioni.
Wewe ulikuwa wapi na uliambiwaje imetokea?
Ilikuwa tumesikia nini mawe, tumesikia nini milima wakati una nini. Sisi alikuwa chini. Nikasikia nini sauti ya nini ya mlima. Pupu. Nikapigia hawa simu nini imetendeka, ati simu nikasema umeumiza watu, nini mlima umekatika. Nikatoroka tu kupanda juu kwenda kuleta watu, kurokota kwa mawe hivyo tu. Utapata ingine ile umefariki, utapata bado nini, nikaleta hiyo. Hivyo tu.